Naibu Waziri wa Uchukuzi ambaye unamwakilisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, Mkuu wa Wilaya ya Temeke na mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Godson Mollel, mwenyekiti wa Chama cha wenye ulemavu cha wenye ualbino Tanzania, Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge, ndugu HAJI MANARA, mkurugenzi wa Manara TV pamoja na Manara Foundation, Dr. Julius Mwaisere Salage, mkurugenzi mkuu hospitali ya saratani ya Ocean Road, Bwana Rashid Maftal, mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu, viongozi wa vyama vya wenye ulemavu mlioko hapa, wajumbe wa bodi na viongozi wa chama cha wenye ualbino Tanzania, wazazi wa ndugu yetu Haji, familia yake, wadau wa maendeleo, mashirika yanayohudumia watu wenye ulemavu, viongozi na watumishi wa serikali, wafanyakazi wa taasisi ya Lions Club, wanahabari, mabibi na mabwana, na naomba kutambua vile kazi nzuri ya MC wetu wa leo. Tunakushukuru sana sana. Waalikwa wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa na nimeambiwa Juma bwana ni siku muhimu sana kwa Waislamu. Kwa hiyo wakati tunafanya ratiba hii, ninayo kumbukumbu kwamba tunapaswa kutoa muda kwa wenzetu Waislamu wapate muda kidogo wa kwenda kufanya sala ya Ijumaa, lakini naamini wakifanya hivi watakuwa wanatuombea na sisi pia. Na kwa sababu hiyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kushiriki kwenye tukio hili muhimu katika hafla ya ugawaji wa vifaa vya kinga ya saratani ya ngozi ya watu wenye ualbino na uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Lakini pili, nitumie fursa hii kuwapongeza sana washiriki wote mliojitokeza kushiriki nasi katika hafla hii muhimu kwa ajili ya ustawi wa watu wenye ualbino. Ushiriki wenu unadhihirisha kuwa ninyi ni sehemu ya watu walio na mapenzi mema na wenzetu wenye ualbino. Nataka niwashukuru sana kwa kuacha kazi zenu na kuja kuungana na watu wote tuliokuja hapa. Tumshukuru Mungu kwa kujipigia makofi mengi. Tatu, kwa namna ya pekee niwapongeze sana sana uongozi wa chama cha watu wenye ualbino na Manara TV kwa juhudi zenu za kipekee katika kuandaa hafla hii ya ugawaji wa vifaa kinga na upimaji wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Kupitia tukio hili ni dhahiri mmechangia katika juhudi za serikali za kuwasaidia na kuboresha maisha ya watu wenye ualbino hapa nchini. Mmeonyesha mfano mzuri wa kujitolea na mshikamano katika jamii yetu. Na kabla sijafika mbali, nikubalie vile vile niwaleteni salamu nyingi kutoka kwa viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wote hawa asubuhi wakati nawaaga kuwa nakuja kwa ajili ya shughuli ya leo, wamenituma salamu nyingi niwaleteni na wanawatakia kila la heri. Baada ya salamu hizo, naomba nizungumze umuhimu wa vifaa kinga kwa watu wenye ulemavu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania bara tuna jumla ya watu wenye ulemavu 5,180,095, na kati ya hao watu 71,631 ni watu wenye ualbino ambao ni sawa na asilimia 0.12. Kundi hili ni muhimu sana na wakati wote limekuwa la kipaumbele kwa kazi na mipango ya serikali katika kulihudumia kwa ajili ya ustawi wake. Hii inadhihirisha kwa namna serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa ikihudumia kupitia mikakati, mipango na programu mbalimbali ikiwemo swala la kuboresha afya zao ikiwemo kuwakinga na saratani ya ngozi. Tukitambua umuhimu wa kundi hili la watu maalum, ni kundi ambalo serikali imeweka mpango wa kukuza afya ya ustawi wa watu wenye ualbino na kuimarisha huduma za afya na kinga kwao kwa kufanya mambo saba yafuatayo. Jambo la kwanza, kuzindua mpango wa kazi wa taifa wa ustawi wa watu wenye ualbino. Mpango huu kazi niliuzindua mimi mwenyewe tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka wa jana pale kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam.
Mpango kazi huu umeainisha afua mahususi za kinga ya saratani ya ngozi na watu wenye ualbino, lakini pia afua mahususi za kuimarisha na kuboresha huduma za watu wenye ualbino nchini. Jambo la pili ni kuzindua mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi wa mwaka 2024-2027, na mpango huu vile vile niliuzindua tarehe hiyo, tarehe 3 Disemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani. Mkakati huu umeweka mazingira wezeshi ya wadau na washiriki kikamilifu katika kuchangia upatikanaji na utoaji wa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Jambo la tatu ni kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino, kwa lengo la kusogeza huduma za utoaji wa vifaa kinga vya saratani ya ngozi, lakini pia upimaji wa awali wa viashiria vya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino, ambapo hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ina vituo vya afya 12,266 vyenye miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wa ualbino. Jambo la nne ni kuanzisha vituo vya uchunguzi wa matibabu ya saratani ya ngozi ya watu wenye ualbino katika hospitali mbalimbali: Ocean Road, Muhimbili, Dar es Salaam, Bugando mkoani Mwanza, KCMC, Moshi, Kilimanjaro na hospitali ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mara, Iringa pamoja na Singida na hospitali teule ya Muheza mkoani Tanga. Tumetoa vile vile ruzuku ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kuanzisha mafuta kinga ya saratani ya ngozi na kwa ajili ya watu wenye ualbino. Na mimi nataka niwaambie alichokisema ndugu yangu Molel na alichokisema Haji, serikali yenu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, haya yote yamezungumzwa wakati mwafaka. Umezungumzwa wakati ambapo tunapanga mipango ya budget, tunapitia sera zetu za kikodi. Nataka niwahakikishieni kwamba tutayachukua kwa uzito wake na kwenda kuyafanyia kazi. Na serikali yetu inapenda sana kuona ustawi wa watu wenye ualbino, na ndio maana mnaona nguvu kubwa tunaiweka kwa ajili ya kustawisha jamii hii. Na kwa kutambua kwa vifaa kinga vya saratani ya ngozi na vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino, mnamo mwezi Novemba 2024 serikali ilitoa shilingi bilioni 4 kwenda ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi mbalimbali vikiwemo vya kuwakinga wanafunzi wenye ualbino na saratani ya ngozi. Vifaa hivi ni pamoja na kofia pana, miwani, mafuta ya kinga saratani ya ngozi na lenzi za kusomea. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya kutoa nafuu kwa ajili ya kundi la watu wenye ualbino. Na saba ni kuweza kuwatambua na kubaini mahitaji ya watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino. Serikali yetu imeandaa mfumo wa kielektroniki wa kukusanya taarifa na takwimu za watu wenye ulemavu, yani Personal with a Disability Management Information System. Mfumo huu umewezesha kuwatambua na kuwasajili watu wote wenye mahitaji mbalimbali wakiwemo wenye ualbino na kujua wapi tupate rasilimali kwa ajili ya kuwahutubia. Na hapa ninavyotoa hotuba yangu hii leo, mafunzo ya mfumo huu yanaendelea jijini Mwanza kwa ajili ya watumizi wa ngazi mbalimbali na mikoa na halmashauri zote kanda ya Ziwa, ili baada ya hapo wao waende wasajili watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino, ili tujue ni wapi tunapaswa kuwahudumia na kuwahudumia jambo gani. Ndugu zangu washiriki wote, yapo mengi ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Inaendelea kuyafanyia kazi hata mengine yote yatakayoendelea kujitokeza. Mimi binafsi nimefurahishwa sana na tukio la leo. Na kwa kweli nichukue nafasi hii niwashukuru sana Haji pamoja na Manara Foundation na chama cha watu wenye ualbino nchini. Labda wale wenzangu ambao tuko hapa leo, hili jambo lililofanyika leo si jambo la kuchukulia kwa urahisi. Jana wakati ninakuja kutoka Dodoma, Mheshimiwa Keisha alinipigia simu akaniambia kuna jambo linafanywa Dar es Salaam na chama chetu cha watu wenye albinism, lakini kupitia Haji Foundation na Manara Foundation, ningetamani na mimi nije. Mimi nikajua ananitania. Nimeshangaa nafika hapa namkuta amekwisha kufika. Kwa nataka kumtolea mfano huyu. Huyu kwanza kulikuwa na ratiba Dodoma, ameiacha, amekuja kuungana na wenzake. Lakini hakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mtu mmoja alibuni jambo hili, naye ni Haji, kwa ajili ya kutukusanya hapa leo. Jamani, yaliyosemwa hapa ni mengi. Jambo la maana ni kwamba tendo au tukio la kutoa Kwa kweli halina uhusiano wowote na utajiri, lina uhusiano na moyo wa kutoa. Ukiwa na moyo wa kutoa, watu wenye uwezo wa kusaidia ili utoaji wako uweze kukamilika watatokea tu. Ndio maana Haji Manara wakati anazungumza alisema Yesu tajiri wala hana ukwasi mkubwa kiasi hicho wa kufanya kila kinachohitajika, lakini anao marafiki na ambao wamemshika mkono kufanya jambo hili litokee. Na mimi nimeshangaa sana ndugu yangu Molel wakati anatoa hotuba yake akageuka mchungaji, akatoa na baraka ya mwisho kwa Haji, na naamini baraka hiyo haitapotea bure. Lakini sisi wote, Haji Manara ametupa changamoto ya kwamba wakati wote tukumbuke jamii tunazoishi nazo, hasa wahitaji, kuwasaidia walau kwa kidogo tunachoweza. Kama unaweza kumsaidia mtu japo bakuli kidogo la maharage, huo ndio uwezo wako, fanya kwa nguvu zako zote. Usisubiri kuwa navyo vingi kuwasaidia watu, kwa sababu kwa kweli vingi huwa havipatikani wakati wote. Mwanadamu ameumbiwa kutaka zaidi kuliko alichokuwa nacho. Ndugu yangu Haji Manara, nakushukuru sana kwa moyo huo, na kwa kweli nakupongeza sana. Umetupa changamoto wote tulioko hapa, na naamini tukio kama hili na wewe hufanyi hili la kwanza. Wakati wa Ramadhani huwa naona unafuturisha, unashindanisha watu kuhifadhi Qur'an. Ubunifu huu peke yake ndio unakupa baraka nyingi, na Mungu anaendelea kukupa miaka mingi ya kusherekea kuzaliwa kwako. Tunakupongeza sana, lakini tunawashukuru sana wazazi wako waliokulea vizuri, kuwajali watu wengine. Ungeweza wewe mwenyewe nyumbani kwako na familia yako mkakaa, mkasherekea, mkanywa, lakini kitendo cha kukumbuka kuwa ninao wenzangu, wanachama wenzangu wenye ualbino, basi tukutane pamoja, tugawe vifaa kwa ajili ya mahitaji yao na kula chakula kwa pamoja. Mimi si kiongozi wa dini, lakini naamini kama kuna sadaka inayoswihi kwa haraka ni pamoja na hii. Hongera sana. Sasa ndugu zanguni, leo Haji wakati anazungumza hapa akasema yeye ni rafiki yangu kwenye maeneo matatu. Nataka nikubaliane nayo kwenye maeneo yote, lakini nimuombe asiniponze. Toka Mheshimiwa Rais alivyoniteua kuingia ofisi ya Waziri Mkuu, mnajua Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko wapi, na sisi tumefundishwa mfate bosi aliko. Kwa hiyo wakati wa mchana msiniulize niko timu gani, sina uhakika niko timu gani, ila kwa kweli kifungwa Yanga huwa naumia. Lakini nataka niwahakikishieni kuwa mimi binafsi kama ndugu yake na rafiki yake, wakati wowote una wazo lolote, pamoja na yale aliyosema ndugu yangu Molel ya kusaidia kufanya chochote kwenye jamii ya watu wenye albinism, binafsi nitakuwa mwenye furaha sana kushirikiana pamoja nanyi. Ninaomba kama kuna lolote mnadhani tunaweza kufanya kwa pamoja, msisite. Mimi binafsi, ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia na Mheshimiwa Rais wako tayari kushirikiana pamoja na ninyi. Mwisho kabisa, niwatakieni kila la heri. Yapo mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili ya jamii hii ya wenye ualbino. Nataka tu niwaombe muendelee kumuunga mkono rais wetu, mumuombee. Kazi anayoifanya si kazi nyepesi, kazi ambayo imetupa heshima wa Tanzania. Leo mabadiliko na mafanikio makubwa yanayoonekana ambayo yameelezwa kwenye sekta ya afya, ungegusa kila aina ya nyanja ya sekta yote tunayojua ya maendeleo nchini, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Hivi hapa ninavyozungumza, tunao mkutano mkubwa wa marais wote wa Afrika wanakutana Dar es Salaam kujadili masuala ya nishati, umeme kwa ajili ya Afrika. Afrika hii mnavyoiona, watu wengi hawana umeme. Hivi ninavyozungumza, Waafrika milioni 600 hawajawahi kuona umeme toka kuzaliwa kwao. Mpango uliopo wa Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na Mheshimiwa Rais ambaye ndio champion wake ni kufanya Waafrika milioni 300 katika kipindi cha miaka 4 iliyobaki, 6 iliyobaki kufika mwaka 2030, basi wafikiwe na umeme. Na nchi iliyochaguliwa kuwa shamba darasa la kuonyesha mfano katika bara la Afrika ni Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ambayo imepeleka umeme mwingi vijijini. Kwenye nishati safi ya kupikia, ninaamini waathirika wakubwa kwenye nishati isiyokuwa safi ya kupikia ni pamoja na watu wenye ualbino ambao wakienda kupika kwenye kuni au mkaa wanapata athari za kiafya. Mheshimiwa Rais aliamua kuja na mpango wa nishati safi ya kupikia, na leo asubuhi nilikuwa na balozi wa Uingereza, alikuja ofisini kwangu, amezungumza clearly kwamba tumeamua kuja kwenye mkutano huu na tutatoa fedha kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kampeni ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwapelekea Watanzania nishati safi ya kupikia.
Sasa leo sio siku ya kuzungumza yajayo yanavyofurahisha, ni siku ya kupongeza siku hii ambayo ndugu yetu Haji Manara na chama cha watu wenye ualbino wameamua kugawa vifaa kwa watu wenye ualbino hapa nchini. Niwatakieni kila laheri na kuwaombea kwa Mungu. Mungu awafanikishe kila ndoto mlionayo ya kuwafanya watu wenye ualbino waishi kama Watanzania wengine wa daraja la mwisho. Na nilikuwa na jambo la kusema, Haji wakati anazungumza akanifirisi, na nililiandika kwa aya 3. Sasa kwa sababu mimi ni mwalimu, nimefundishwa jambo likisema usilirudie sana, utaliharibu. Na katika kusema Haji anajua kusema kuliko mimi, kasema vizuri sana. Ndugu zangu, watu wenye ualbino, ukiona mtu yeyote anakudharau, ujue wewe mwenyewe umempa sehemu ya yeye kukudharau. Heshima ya watu wenye ualbino, ninyi wenyewe pamoja na serikali kufanya shughuli zake zote za kuhakikisha kwamba mnakuwa watu ambao mnaheshimika na kila mtu kupitia chama chenu. Ni lazima muionyeshe jamii kuwa mtu mwenye ualbino ni mtu sawa na mtu mwingine, anaweza kufanya chochote wakati wowote kama mtu mwingine, na kwamba ualbino ni changamoto ndogo. Unaweza ukamkuta mwingine anaonekana kama Doto Biteko alivyo, lakini ana changamoto kubwa kuliko hata mtu mwenye ualbino. Tembeeni kifua mbele, jiaminini. Serikali inawapenda na kuwathamini, na sisi wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na bunge, naibu spika yuko hapa, tunathamini mchango wenu na kuheshimu, na hatuchukulii kama ualbino ni changamoto ambayo inahitaji mtu kudharauliwa ama kutwezwa utu wake. Na ndio maana siku ya walemavu duniani tarehe 3 Disemba nilisema wale wanaodhani kuwa wanaweza kutumia imani zao kwa kutafuta watu wenye ualbino na kuwageuza kuwa mtaji kwenye masuala yao, siku zao zinahesabika na wao watafute shughuli nyingine ya kufanya, kwa sababu serikali haitaruhusu mtu hata mmoja mwenye ualbino kutishwa maisha yake, kuwa mwenye hofu kwenye nchi yake. Tungetamani mtembee kama Watanzania daraja la kwanza kama mwingine yoyote, na muone kuwa ulinzi mpo na serikali ipo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mko salama wakati wote. Ndugu yangu Haji, nakushukuru sana. Neno hilo angelisema mwingine lisingekuwa na maana, lakini umelisema wewe mwenyewe na umetoa mifano kwamba pamoja na hali hiyo ulionayo hujawahi kuwaza na kuibeba kichwani, na umetupa mfano mzuri kuwa yote wanayofanya kila mtu, unacheza mpira, una familia, una mke, na umesema una mke mzuri na kupongeza. Lakini la maana zaidi ni kusema kwamba sisi watu wenye ualbino ni sisi tunaoweza kuleta heshima miongoni mwetu kwa kufanya mambo yatokee. Na wewe umefanya jambo hili kama kielelezo kwa watu wote wenye ualbino. Na mimi kama naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, nataka niwahakikishie kuwa wakati wote nitakuunga mkono kwa yote utakayokuwa yabuni, na nakutakia kila laheri unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa. Tunakuombea kila laheri, tunaombea kila laheri watu wote wenye ualbino nchini. Mjue kwamba serikali yenu iko pamoja nanyi. Kwa wazazi wa Haji, Mzee Sunday Manara, tunakushukuru sana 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 kwa kumlea Haji vizuri na kumfikisha umri huo. Fahari ya mzazi yoyote ni kumwona mtoto wake akifanya mambo makubwa na ya maana. Naamini moyoni mwako kuna sherehe kubwa, ngoma zinapigwa ukishangilia kwamba nilizaa kidume kinafanya mambo yanaonekana. Hongera sana sana we pamoja na mama. Tunakutakia maisha marefu, uendelee kuona mafanikio ya mwanao katika uzee wako, uwe uzee wa furaha, na Haji ageuke kuwa kivuli chako wakati wa uzee wako. Basi nawatakieni kila laheri, na tumekwisha kugawa vifaa. Nimeambiwa kuna ubwabwa Haji Foundation wameandaa, Manara Foundation na watu wenye ualbino wameandaa. Basi tupige mpunga, wale tunaowahi swala Ijumaa, basi twende tukafanye swala ili tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu, mwaka wa uchaguzi uishe kwa salama, tupate viongozi wazuri, na bila shaka mnaona Dr. Samia Suluhu Hassan mambo aliyoyafanya. Hata Chama cha Mapinduzi kule Dodoma walisema sisi hatuna sababu ya kusubiri, tunaye mgombea mmoja ni Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpitishe leo, tumalizane na hii biashara, tubakize kazi moja, kumwombea afya njema na kusubiri wakati wa uchaguzi. Na nawashukuru sana chama cha watu wenye ualbino kwa ahadi mlioitoa kuwa mtamuunga mkono. Naomba tuendelee kumwombea, kumsupport ili kazi ya kuleta maendeleo.